Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Bingwa. Unajua kuna maneno mengi yanatengenezwa, jambo ambalo mimi kama Kisugu siwezi kulikubali. Kimsingi vyovyote itakavyokuwa ndani ya dakika 90 mbora ni yule ambaye anaweza kuchukua nini? Point 3. Ball position, kuongoza, kupiga pasi nyingi bila point inakuwa haina maana yote. Kwa hiyo wanaolalamika waache waendelee kulalamika, lakini sisi tunaendelea kushukuru, tunaendelea kufly, tunaenda kusupport timu yetu kwa sababu tunapata point 3.
Watu wanasema kwamba Simba ina kikosi kizuri lakini kocha pale kama vile mmepigwa yani.
Toka aje Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwalimu Robertinho hajawahi kufungwa. Amecheza michezo 12 kwa NBC League, amefanikiwa kuwini michezo 10 na ameturuhu michezo miwili kwa maana ya Azam pamoja na Namungo FC. Ameshinda zaidi ya magoli 28, amefungwa haitazidi magoli 8. Kwa hiyo mtu ambaye anayekuja na experience yake akisema kwamba mwalimu hafai, huyu atakuwa hafai yeye. Unajua shida Tanzania, mpira umevamiwa sana na vijana. Leo hii Konda wa daladala tayari amekuwa na yeye mwalimu anakwenda kumkosoa Robertinho. Sio vizuri, mchoma miogo naye amekuwa mwalimu kwenda kumkosoa Robertinho. Lakini kimsingi lazima tuheshimu Robertinho ni taaluma ambaye ameisomea. Leo unakuja kutuhamasisha vipi kwamba kocha huyu hafai, aliyakuwa toka aingie kwenye NBC League kwenye nchi hii hajawahi kupoteza mechi. Kwa nini unatuambia hafai? Ni maneno ambayo nafikiri yanatengenezwa na watu ambayo haitaki mema klabu ya Simba. Naamini kwamba uongozi wa Simba ni watu makini, wanachama wa Simba ni watu makini. Tutaendelea kumsupport mwalimu wetu ili kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio mwaka huu.
Lakini Kisugu, unasema mchezo mpira wa wazi hauchezwi chumbani, unachezwa uwanjani, ndio maana wanasema wanaona makosa mapema kabla mambo hayajawa mabaya zaidi.
Aniona kosa nani? Nani anaona kosa? Mchoma miogo? Nani anaona kosa? Konda wa daladala? Nani anaona kosa? Mnani fundi mwashi? Brother, unapozungumzia Simba sasa hivi unazungumzia mabingwa ngao ya jamii. Mwalimu nani? Sasa nani anasema kwamba Robertinho hafai?
Wanasema hata ngao ya jamii yenyewe ni anado dakika mechi 90, dakika 90 mechi mbili, hakuna hata goli, yote ni kwa penalti tu.
Ni approach. Kuna game ambayo mwalimu anajua anahitaji kuqualify kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na kuna game mwalimu anaingia na approach anajua kwamba hii tunahitaji ushindi, tunahitaji pointi, tunahitaji magoli kwa sababu anaenda kutusaidia. Tumekwenda Tanga, tumekwenda kimkakati. Tumekwenda Tanga aliyekuwa tukijua miaka miwili tumepoteza mataji. Tumekwenda Tanga tumehakikisha kwamba tunahitaji taji. Mwalimu amekwenda Tanga kimkakati. Ndio? Mechi ambazo tunahitaji magoli baada ya kutoka Tanga, tukaenda zetu Manungu, mtu amekula ngapi? Magoli yamepatikana kupatikana? Tumetoka zetu Manungu tumeingia Dar es Salaam, maana yake tumekuja kucheza na Dodoma Jiji, kala ngapi? Magoli yamepatikana kupatikana? Brother, unapozungumzia Robertinho unamzungumzia professional coach. Ni mwalimu ambaye anajua leo Simba wanahitaji nini. Hapa tunahitaji suluhu kwenda qualify au tunahitaji point. Sisi ndio tupekee kwa mara ya kwanza tumeka record kwenye Afrika. Mfalme wa tano, watu Arabu wanalia, kocha Robertinho. Kwa hiyo niseme tu haya maneno ambayo yanaokotwa kwa uza miogo, sijui kwa kutoka kwa uza karanga, sisi Simba hatuwezi kukubaliana nayo. Kimsingi tutakwenda kuiunga mkono mwalimu wetu, tutaunga mkono management ya Simba, tutaendelea kuwapa support wachezaji wetu ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Bana, umezungumzia mechi ya Mtibwa kule, anasema ukuta wa Yeriko umegeuka kuwa ukuta wa makaratasi bwana.
This is football. Huu ndio mpira. Na asili ya neno mpira ni mchezo wenye makosa yenye kujirudia. Unaweza ukakosea sasa hivi ukarekebishwa pia ukarudia. Ni kubali tu kwamba defense siku ile ya kuamka vizuri, tuliruhusu magoli mawili ambayo mimi naweza kusema kwamba ilikuwa magoli mepesi. Otherwise, this is football. Uwezo ukacheza dakika zote 90 au ukacheza siku zote ukapatia. Iko siku utaamka vibaya utakosea. This is football.
Ni kweli kwamba Simba bila Inonga pale nyuma kunakuwa na pengo kubwa sana.
Sio kweli. Simba tunachukua ngao ya jamii bila Inonga. Simba tunamkanda Dar es Salaam Young Africans Tanga bila Inonga. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo Inonga ni mchezaji sehemu ya Simba. Anapokosekana Inonga kuna watu wengine watachukua nafasi ya Inonga. Na ndio maana Simba Sports tumesajili wachezaji zaidi ya 27, 28. Maana yake alipokosekana mmoja, mwingine anakuja kurecover. Si ndio? Mimi binafsi leo ukiniuliza, unafika mahala unajiuliza Inonga akirudi akiwa sawa anaweza kuchukua nafasi ya nani? Kwangu Kennedy Juma amekuja amecheza vizuri, ameonyesha utulivu, ameonyesha uwezo mkubwa. Kwangu Chamalon ameonyesha kitu kikubwa. Shomari Kapombe tunaye, Mohamed Hussein Tshabalala tunaye. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuumia kwa Inonga hakuja kuja kuleta mtetereko mkubwa katika klabu ya Simba, katika wachezaji wa Simba. Inonga ni mchezaji wetu na naamini akirudi performance yake itaendelea, lakini haya maneno hayana msingi yote ya kusema Simba bila Inonga haiwezi kufanya, haiwezi kwenda. Ni maneno tu ya mitaani.
Watu wanasema kwamba bana Simba ni timu kubwa Afrika ya saba kwenye viwango vya CAF, lakini jambo ambalo limewashtua watu wengi zaidi ni kwamba mnasajili kocha ambaye hana vigezo vya ligi kuu soka Tanzania bara, kocha msaidizi wa Simba Sport Club, ambapo TFF alitoa taarifa kwamba yule kocha bana hakidhi vigezo.
Waandishi wa habari, tumieni taaluma yenu vizuri, nendeni mkawaeleze vizuri wa Tanzania.
Kwa sababu mmekuwa kioo cha jamii na naamini kwamba Watanzania wengi wanahitaji kupata taarifa kutoka kwenu. Hakuna mwalimu Simba aliyekosa kuwa na cheti ambaye hastahili kukaa katika technical bench. Lakini ni utaratibu wa mpira. Unajua leseni za wakocha hawa naweza kuzifanyisha kama leseni za gari. Kuna muda lazima ukafanyaje? Ukalinyua. Unaposema kwamba huyu hana leseni, hastahili kukaa kwenye benchi, nafikiri sijui watendei haki. Kimsingi tu Simba tumeajiri walimu wote wana vigezo. Isipokuwa kama kuna utaratibu ambao walimu wa Simba hawajafuata, basi unastahili ufuatwe ili mradi waweze kukaa kwenye benchi tuweze kuliendesha gurudumu la Simba mbele zaidi.
Bwana, sasa hivi mnyama kweli anaonekana kuwa na makali zaidi na kikosi chake kimekuwa ni kipana tofauti na msimu uliokwisha. Kuna taarifa
Wakaangalia na kanuni zake pale chini, watajua aidha lilikuwa goli au lisokuwa sio goli. Lakini pia wajue mwenye mamlaka na mazamana aliyopewa kutafsiri sheria 17 ni Josia Jackson, Josia katika ile mechi. Lakini pia waambie nasi kama wana wao wanalalamika, nasi sisi tunalalamika. Wao wanalalamika kuna magoli mawili yamekataliwa, sisi tunalalamika kuna penalti mbili zimefanyaje? Imekataliwa. Sasa nenda kumuuliza nani ana haki katika malalamiko ya watu hawa wawili. Lakini mwisho wa siku tumewakanda mjini Tanga.
Tumalize na hila hapa la mwisho, nadhani umeliona likizungumziwa, amewahi kulisema Haji Manara, tena hisi ndio limeanza kwenye ukurasa wake. Baadaye akaja kusika Alikamwe akisema kwamba kwa Ngoma yule ambaye ana vyuma vyuma anahitaji kujifunza zaidi kwa Khalid Aucho, anamuita kiungo wenu kwamba ana vyuma mwili mzima, ni mchezaji wa kawaida sana, kwa hiyo ana mengi ya kujifunza kwa Khalid Aucho. Ni kweli?
Ni maneno ya watu walioshiba ugali wa muogo na kulaga mimi nyumbani pamoja na samaki wa bichi. Ukishasiba una mamlaka yoyote ya kuzungumza. Lakini niwaambie tu, Fabius Mwamba Ngoma ni mchezaji ambaye alikamilika, ni mchezaji ambaye ana kitu kikubwa, na ndio maana Simba Sports tukaamua kwenda kumchukua kutoka Sudan kumleta Tanzania. Wao wache waseme, lakini mpaka sasa hivi Mwamba Fabius Ngoma usajili wake umelipa Simba Sports. Maana yake nini? Tuna takriban miaka miwili hatujapata touch, lakini tuko Tanga midfield wakati akicheza Mwamba Fabius Ngoma, Simba tumekwenda kuchukua ngao ya nini? Ya jamii. Kwa hiyo akisema Haji Manara mwache aseme, akisema Alikamwe mwache aseme. Wana haki ya kusema kwa sababu Haji mwenyewe Manara ameshawahi kusema watu wa Dar es Salaam Africans wenye uelewa ni wawili, maana ya baba yake mzazi pamoja na rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Kama wenye uelewa wawili kwa maneno yake mwenyewe Manara aliyesema, maana yake hakuna watatu wala hakuna wanne. Maana yake Manara yuko katika fungu gani? Katika watu ambao wasioelewa naye mwenyewe yupo. Mmoja asioelewa ndio hili ambalo alofanyaje? Aliyezungumza. Khalid Aucho alikaa kulia, Mwamba Fabius Ngoma alikaa wapi? Kushoto. Kikapigwa Tanga. Nani kachukua ngao? Nani kachukua ngao? Sasa leo unazungumza kwamba ana vyuma. Sio vyuma tu, awe na matofali. Ndio namba 6 ukweli wa Simba Sports ambaye tunaamini atakuja kutupa mataji makubwa mwaka huu.
Bana, kila la ndugu yangu.
Na mimi niwashukuru sana bana.
Pamoja.